Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly have great awareness on what happens in the Middle East. Guys, I'm just tired. I'm tired of what is happening to our ladies. This lady, she has been working in Saudi Arabia for the last 2 years. She's done with her contract. Na bosi wake walikuwa wanamlazimishia aongeze miaka ingine 2. Yeye akasema hawezi ongeza miaka 2 juu contract yake imeisha, anataka kurudi nyumbani. Later the worst happened to her. Bosi wake alienda akahire watu, wanaume wawili na mwanamke mmoja, wakamweka kwa room, wakampiga proper, akapigwa proper. Unaona, ndio huyu msichana amepigwa, amechoka. Jumapili, it was on Sunday, akafungiwa kwa room up to date, up to now as we speak, 3 days now. Hajakula lolote, hakuna kitu hajakula kitu chochote. Hajakula kitu chochote. Au watu walikuwa wanampiga mahali popote pale, kichwa, mgongo, kila mahali walimupiga. Walikuwa wamelipwa pesa ya kutosha. Wakashika, wakachukua simu yake, they deleted all the apps zile anaweza kutumia kama communication, wakamwachia tu Messenger peke yake. Like hawezi kupata WhatsApp. Sasa zile details alikuwa nazo kwa simu yake zilideletiwa zote. She's pleading for help. Anaitwa Joan Gisore. Joan Gisore alipelekwa Saudi Arabia na office yenye inaitwa Polnoc Agency Recruitment Agency Kenya, na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Alisafi Agency Saudi. The family has reached out to me. They have asked if I can help them. I've tried to talk to the agent. Agent ananiambia msichana ako safe, msichana ako safe. I don't know what's wrong with agents. I don't know what's wrong with agents kabisa. Mtu unaona mtu ako kwa shida, but you still say she's okay. Huyu msichana hajakula, leo ni siku ya 3. Reason, hataki kuongeza contract. Na wamemwambia hawezi toka kwa hiyo nyumba akiwa live. This is the foundation. Wameshaanza weka foundation sasa ya kumumaliza. Tunajua hii ni Ramadan, tunajua what you are planning. Hizi vituko mumetuchosha. How bosses, they don't respect the ladies wenye wanawafanyia kazi. Munaona kama tu ni minyama ingine. So huyu msichana wenyewe ako tu kwa ile room, amefungiwa kwa store ndani. Nilitumiwa hizi picha na familia, nikaelezewa kila kitu, and I'm like, what is happening? What exactly is happening? Mbona mtu hawezi kumaliza contract yake na uzuri na arudi nyumbani? Why does these people think that they own us? Mbona wanafikiria kuwa wametu own? Ukimaliza contract hauna kwenyu pa kuenda ama kunaendaje? I'm wondering the way this lady analia. Mnaona tu nyinyi wenyewe. Mtoto wa wenyewe amefanya kazi, amejitahidi, amemaliza contract 2 good years. Then boss anamlazimisha aongeze contract, akikataa anaenda to an extent ya kuhire watu wakuje kumpiga. Nitasema hivi kwa sababu watu hawajui vile au Waarabu hupiga watu. The moment they hire some people, they wanakuja wanakupiga sawa sawa. Huyu msichana atakuwa anauza polepole, kuoza polepole kwa sababu walikuja kufanya ile kazi yenye wamelipiwa. Paul, rescue this lady. She's your client. Talk to your Saudi agency. Rescue this lady. This is your client. For God's sake, this is your client. Hakuna mtu anakaanga tu bila kukula for 3 days. Hata kama watu wana fast, wao wana fast asubuhi, wanakula jioni.
Na mtu anapigwa si ati amekosa, ati juu ya kutoongeza contract somebody hires goons wakuje kukupiga. Tunaelekea wapi? Kenyan women, tunaelekea wapi? Ikiwa watu watakuwa wanapigwa, nani ako safe? Who is safe? Tuko na mmoja wanang'ang'ana kutoa kidney huko hospitali. Kuna mwingine hapa wanataka kumaliza kwa nyumba. What is going on? Mnisaidie kushare hii video. I'm going to share the number ya msichana wa boss wa hiyo nyumba. Nitaenda kushare namba ya Paul Knock Agency Kenya, na nitaenda kushare namba ya Alsafi Agency Saudi Arabia. We just want to understand exactly what is going on. Watu hawako wamejipanga na kafara ya kutosha hii Ramadhani ama kunaenda aje? Why our ladies suffering this way? Kwa nini wasichana wetu wanateseka kwa njia kama hii surely? Mtu unamaliza contract lakini hujakosea mtu, unaletewa watu wakuje wakupige because they can't change your decision. This is really so sad. Ikiwa uko mahali pazuri unafanya kazi, piga magoti, ombea wale wengine wenye wanakapitia. People are going through a lot. Watu wanapitia hizi manyumba, watu wanapitia. Ikiwa wewe uko salama, ombea mwenzako. Pray for others. Watu wanapitia mambo magumu. I'm just expecting that once I share this video, Paul, your Saudi agency, you are going to cooperate to go for this lady. You rescue her. She's done with the contract. There is no reason at all yenye anaweza letewa goons wakuje kumpiga for nothing. Ndio mjue kuna watu wanapitia mambo magumu. This is what Joan is going through. Guys, we are not going to keep quiet. All the information, I'm just going to share them on my YouTube. I'll pin the numbers on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm going to pin the numbers. Tafadhali tushirikiane tuokoe maisha. Our aim is to make this world a better place for everyone. Watu wanapitia, watu wanateseka, watu wanateswa, lakini hatuendi kunyamaza until we make this world a better place for everyone. Do not be afraid of speaking up. Do not be afraid of seeking for help. It is better to try before dying. Jaribu penye unaweza. Nashukuru watu wa The Lucky Mum family, you have been with me, you have been so supportive, and God bless you. Tushirikiane tuweze kuokoa maisha ya Joan Gisore. Thank you.